Ni siku nzuri, karibu sana. Ni wasaa pia tutazame habari ambazo zimejiri kwenye taarifa ambazo zimeandikwa na magazeti mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi nitakusomea kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za michezo vichwa vya habari kwa ufupi. Habari kubwa leo, nianze na gazeti la HabariLeo. Kubwa leo ni vifo vya vigogo vyatikisa, ukurasa wa 4 una undani wa hao vigogo wote kama ambavyo kwenye picha hapo wamebainishwa gazeti hili leo la HabariLeo. Wataalamu wafafanua njia bora za kujifukiza ni habari nyingine ambayo pia inapatikana kwenye gazeti hili. Lakini 36 wapona corona Zanzibar, na uhakiki daftari la wapiga kura waiva mikoa 14 ikiwemo Zanzibar. Lakini 30 asema tofali halitaitwa mkate na rejea NCCR Mageuzi. Maneno yake hayo. Kwa nini? Kisa kizima kimeandikwa na gazeti hili leo la HabariLeo. Upande wa michezo, ukurasa wa nyuma leo kubwa, Mtibwa yamtaka Kichuya, lakini Kaheza ajiweka sokoni na Nyakim aingia rekodi za Guinness. Ni katika ukurasa wa michezo leo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa, maisha ya shujaa jaji mstaafu Agustino Ramadhani. Leo ukurasa wa mbele ameandikwa kwa kina kabisa wasifu wake. Lakini pia waziri asema tunajali afya za watoa huduma za afya. Ukurasa wa mbele unaandana habari hiyo. Lakini wadau wapongeza elimu kwa njia ya kidijitali. Kwenye ukurasa huo pia leo utaweza kufahamu hao wadau ambao wamezungumza hiyo. Upande wa michezo, mitazamo tofauti, mapendekezo yaliyotolewa na FIFA, lakini pia ujenzi uwanja wa Dodoma mbioni na mazoezi Yanga yamvutia kocha. Katika ukurasa wa michezo, hivyo ndio vichwa vya habari leo gazeti la Daily News. Mimi ni Brown Jonas, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Hakikisha unatutembelea Facebook pamoja na Instagram na Twitter. Habari mbalimbali tunaziweka. Uwe na siku njema.